Zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha ibada hii takatifu kufungua hija zetu za mwaka huu katika jimbo letu. Hivyo basi ni mwaliko kwetu sisi sote tuongozwe na maneno ya Kristo Bwana wetu anapoanza kazi zake. Maneno hayo tunayapata daima katika Injili ya Mtakatifu Marko sura hiyo ya kwanza mstari wa 15, kwamba nyakati zimetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Swala la toba ni swala ambalo linahitaji mtu kufanya safari ya kiroho, linahitaji kusogea kutoka sehemu mtu alipokuwa afikie sehemu nyingine, lakini iwe ni sehemu iliyo bora zaidi ya ile ya kwanza. Kunahitaji safari ya kiroho, mabadiliko. Kunahitaji mtu kujibidisha kuacha dhambi, kuacha uovu na kuelekea yale atakayo Mwenyezi Mungu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia hivyo wale aliokuwa akiwaeleza, kwa sababu anajua ni nyakati zile watu waligubikwa na dhambi, waligubikwa na maisha duni yaliyokuwa yanahitaji kuboreshwa. Akawaambia, angalieni, nyakati zimetimia. Kama mnaweza mkajisahau, mnaweza mkafanya chochote mnachoweza, lakini mtambue kwamba kweli nyakati zimetimia. Tambueni kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, na ufalme huo unawajia nyie. Na baadaye ona Kristo atakuwa atawaambia, na kwa kweli uko kati yenu. Ufalme huu uliokaribia uko kati yenu, uko pamoja nanyi. Hivyo hamna muda wa kupoteza isipokuwa kuanza kubadilika, kuanza kuacha dhambi, kuanza kuacha uovu. Tubuni na kuiamini Injili. Sisi ndugu zangu sote kabisa tunatambua kwamba ni wadhambi, tumepungukiwa, tuna mambo mengi. Mtu ukianza tu kutaja yale ambayo ulishayafanya katika maisha na hata yale ambayo umeyafanya leo tu, ukiyaona machache ongeza jana, ukiona vinapungua zaidi ongeza vya wiki nzima, lakini hatimaye uhesabu mwaka mzima au hata maisha yako yote, uone ni jinsi gani ambavyo wewe ni mkosefu, wewe ni mdhambi, ulivyomkosea Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba umeweza kuhukumu wengine kuwa ni wadhambi zaidi yako, lakini weka hesabu ya dhambi zako. Hata kama utajifanya umesahau, wewe jaribu tu kuorodhesha, utazikumbuka. Kweli sisi ndugu zangu ni wadhambi, ni waovu, ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Kristo sasa anatualika tubuni na kuiamini Injili. Wokovu wenu, pona yenu iko katika hayo ambayo yamewekwa katika Injili, na hayo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kuyahubiri. Amefundisha mafundisho ya mlimani, amefundisha mafundisho mengi, akiwaalika watu ili waweze kuacha dhambi na hatimaye waweze kuufikia uadilifu na ukamilifu ambao ndicho hasa Mwenyezi Mungu anachopenda sisi wanadamu Tuweze kukifikia. Somo la Injili ambalo tumelisikia, wachungaji wanaambiwa na malaika, walikuwa kondeni kule wakichunga mifugo yao. Bwana wetu Yesu Kristo, mtoto Yesu amezaliwa kule Betlehemu. Malaika sasa wanaenda kualika, twendeni mpaka Yerusalemu, nendeni mkamwone mtoto amezaliwa. Mtampata yuko katika holi la kulishia ng'ombe, ana wazazi wake Maria na Yosefu. Na wao sasa wanahimizana wale wachungaji, twendeni mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika ambalo tumejulishwa na Bwana. Haya tunayoyafanya ndugu zangu, hija tunazozifanya na matendo mbalimbali tunayoyafanya sisi wanadamu katika ulimwengu wa leo ni himizo. Tunahimizana sisi kwa sisi, tunafundishana sisi kwa sisi, tunakumbushana sisi kwa sisi kwamba twendeni tumfikie Mwenyezi Mungu, tutoke hapo tulipo, mahali duni pale tulipo, tuende tuifikie ile kweli ambayo iko katika Kristo. Hivyo ninawaalika ndugu zangu katika hija hii, kila mmoja afanye kweli safari na kila mmoja ajaribu kumhimiza mwenzake, amuhimize kwa kumwombea, amuhimize kwa kumweleza, amuhimize hata kwa kumtia moyo. Maisha pasipo dhambi sio kwamba haiwezekani. Yamewezekana kwa mama yetu Bikira Maria. Yeye kweli alikingiwa dhambi ya asili, lakini hata sisi ndugu zangu, kwa kuiga maisha ya Bikira Maria na maisha ya watakatifu, twaweza kujipunguzia madhara ya dhambi, kujipunguzia na dhambi zenyewe, ili hatimaye tuweze kustahimili ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tufanye safari hiyo ya kiroho, tumfikie Bwana wetu Yesu Kristo, tumwabudu kwa sababu yeye ndiye Bwana na yeye ndiye muweza wa yote. Tumwombe atusaidie kweli, hasa katika nyakati hizi za leo, nyakati ambazo zimegubikwa na giza na dhambi. Majuzi ndugu zangu, mmeona baraza la maaskofu la Ubelgiji, wale mnaosoma taarifa mna simu wengi wengi, mna simu siku hizi, tena ni simu nzuri zenye gharama kubwa. Kila ukiifungua inakuletea taarifa, na taarifa kama hizo bila shaka ndugu zangu mtakuwa mmezipata. Hao ni maaskofu, hao ni viongozi wa imani, na hao sasa ndiyo wafananishe na wale ambao Kristo mwenyewe anawahubiri nyakati zake zile. Alikuwa anahubiri Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao walikuwa ni wataalamu wa imani, ni wataalamu wa neno, na hata ikafikia wakati akaanza kuwaambia ole wenu ninyi, kwa sababu ya dhambi walizokuwa nazo. Sisi leo pengine hatuko katika nafasi hiyo ya kusema ole wenu, tusije tukajikuta tunahukumu, lakini Yesu mwenyewe ametuambia kama tunaweza tukaangalia anga na kuona na kuanza kusema kwamba mvua zimekaribia, bila shaka hata hayo yanayotendeka leo yanaweza yakatuonyesha kitu na tukabaki tunasema kweli nyakati hizi zimeharibikiwa. Viongozi wa imani wanasimama na kutoa andiko wakibariki dhambi.
Wakibariki uovu. Lazima kweli tufanye hija. Hija hii tunayoifanya sio kwa ajili yetu sisi wenyewe tu. Tukija kusali hapa kwa ajili ya maisha yetu peke yetu, utakuwa ni ubinafsi. Tusali kwa ajili yetu sisi, lakini na kwa ajili ya ulimwengu mzima, na hasa kuliombea kanisa na watu wake, kuuombea ulimwengu na watu wake. Tumefikia mahali ambapo dhambi, kuishi dhambi ni ufahari. Kuwa mdhambi inaleta furaha. Ndivyo ambavyo inavyofanyika sehemu nyingi ulimwenguni na hata hapa kwetu. Mtu anaweza akajisifia hata kuiba. Meiba milioni kadhaa, na wengine wanaiba hata mabilioni, tunasikia hata trilioni zinaibiwa, na mtu mwisho wa wakati anajisifia. Mtu atazini, huyo naye atajisifia. Mtu atafanya kila aina ya dhambi, anaona ni safi, anajisifia. Hayo ni maisha pasipo Mungu, maisha mbali na Mwenyezi Mungu. Na hivyo tuwe kama hawa wachungaji, walikuwa kondeni, mahali palipo duni, wanahimizana sasa, wanaambizana, hebu twendeni huko Bethlehemu tukaone kilichotokea, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa ajili ya ulimwengu huu. Na sisi tufanyeni hija, tutoke hapo tulipo, twende kule Bethlehemu, tuende tukamwone mtoto Yesu, tuende tukamwone mkombozi. Huyo ndiye Bwana, huyo ndiye Mwokozi wetu, huyo ndiye mfalme wa ulimwengu huu. Tukishatambua kuwa tunaye mfalme, tunaye Kristo Bwana Masiha, tutakuwa katika nafasi ya kuachana na wafalme wengine wa dunia hii, wafalme pesa, wafalme madhaifu ya kila aina, wafalme sifa, wafalme wa kila aina ambao tunaweza tukawataja. Twende tukamuone mfalme wa kweli, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye wachungaji waliamua kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.